Mimi nilikuwa naomba usiku na mchana, hii chama inajiita ODM ikufe kabisa. Na mimi nataka kuambia Rais William Ruto, potea na hiyo kitu. Sababu ya nini? Hii kitu hakuna kitu inaweza produce. ODM haiwezi produce kitu yoyote.
Mheshimiwa Ruto aamue asiwe candidate wa UDA akuwe wa ODM, ndio tutaweza waachia udeputy. Ama Kindiki aamue awachane na mambo ya UDA aingie ODM, ndio tutaweza achia yeye udeputy. Lakini as long as wote ni UDA, mmoja lazima atabaki, mwingine tunaenda na yeye. Najua naongea kama nani? Kama deputy party leader wa chama cha ODM. Iko hivyo. Waziri wa ndani.
Taarifa zinaashiria kuwa mkutano wa Naivasha uliokutanisha viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza na ODM ulitawaliwa na majadiliano makali kuhusu kugawana vyeo, nafasi za serikali na mustakabali wa utawala wa serikali pana. Swali kuu sasa ni iwapo matakwa haya yataimarisha muungano huo au yatasukuma katika mgogoro wa mapema. Ken Gashui na maelezo zaidi.
Hiki kiliwasilishwa kama tathmini ya hatua na maazimio ya serikali pana, ila kilichojiri bila kunakiliwa na kamera kinasemekana kuwa na uzito mkubwa zaidi wa kisiasa ambao iwapo hutaangaziwa kwa umakinifu, muungano huu unaochipuka unaweza kukabiliwa na mpasuko wa mapema. Runinga ya KTN imebaini kuwa naibu kiongozi wa ODM Simba Arati alipendekeza kwamba ili ushirikiano huo uweze kufanikiwa, ODM inapaswa kupewa asilimia 50 ya nafasi za uteuzi serikalini.
Simba Arati akielezea kuwa serikali tukiendelea mbele kwa coalition ama muungano, tuwe ODM iko na 50% ama ichukue nusu ya serikali 2027. Hayo yatakuwa kwa mazungumzo, ile coalition talks.
Hoja ya nafasi ya mgombea mwenza pia ilizua mtafaruku kwenye kikao hicho, ODM ikitaka mshirika wake kupewa nafasi hiyo. Arati anasemekana kupendekeza naibu rais Kithure Kindiki angeweza kuendelea kushikilia wadhifa huo iwapo angejiondoa UDA na kujiunga na chama cha ODM ambacho baadaye kingemteua kuwa mgombea mwenza wa Rais William Ruto. Pendekezo hilo limeripotiwa kuwakasirisha baadhi ya viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya wanaomuunga mkono Kindiki, baadhi yao wakiondoka kwenye kikao hicho kwa hasira.
Gavana wa Kisii aliropoka tu kusema kidogo, lakini nataka nihakikishie watu wa Kenya, sisi saa hii sio mambo ya viti.
Itakuwa ni rais na wale technical committee ama wale kamati kuamua nani atakuwa deputy president. Lakini Deputy President Kindiki naye anafanya kazi mzuri.
Mazungumzo haya yamezidisha hofu ndani ya muungano wa Kenya Kwanza, kwani maridhiano yoyote makuu kwa chama cha ODM yanaweza kuchochea upinzani kutoka kwa vyama vilivyounda muungano wa Kenya Kwanza. Tayari ODM ikimsifia Rais William Ruto kwa nafasi chache iliyopewa chini ya mpango wa serikali pana.
President Uhuru Kenyatta did not give ODM even a single minister, even a single permanent secretary. The only thing which President Uhuru Kenyatta gave us was a promise to give us the presidency. For the first time, now ODM has a very, very senior position in this government. We have the CS for finance.
Miongoni mwa viongozi ambao ushawishi wao unaweza kuathirika kwa kiasi kikubwa ni waziri mwandamizi Musalia Mudavadi aliyekivunja chama chake cha ANC, pamoja na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula ambaye kimkakati amesalia kuwa kiongozi wa chama cha Ford Kenya. Iwapo mapendekezo haya yaliyoripotiwa yatageuka kuwa msingi wa makubaliano rasmi, basi vita vya kisiasa huenda visiwe tena kati ya UDA na ODM, bali ndani ya muungano wa Kenya Kwanza wenyewe.
Jamaa, watu wa ODM na UDA watasumbuana sana. Watu wa ODM na UDA watasumbuana sana. It's right now like one year. Like one year to the elections and right now ODM na UDA it's like bado hawajui na hata kwa deputy president, na ni kama ODM imekaza UDA hivi, imeishika UDA hivi, inawaambia nyinyi msipee hiyo hii deputy president, tunaondokea na tukiondokea nyinyi kwisha. Na UDA inajua ODM ikituondokea hivi mambo yetu kwisha.
Even though ishaisha, lakini bado wanajua sasa ikiondokea itakuwa imeisha, yani watakuwa na hopes kabisa. Yani sasa hiyo unakuwa filled with some hopes, but we all know huyu jamaa anaenda nyumbani. But sasa wanajua ODM ikitoka, so they are trying to bring them closer, wanawarushia rushia tu carrots, they are dangling some carrots hivi. Wataki kuongelea story ya deputy president, wanataka tu kuwadanganya na ma CS, lakini pia ODM nikawa wamechanuka hao wazee wa ODM hao. Wanajua huyu msee ako pabaya, so lazima tumfinye mbaya, lazima tumkanyagie chini ndo atupe kile atatupea. I lose as you lose, at least tutakuwa tumepata kitu. Kwa sababu unajua presidential candidate with their mentality, with these old people mentality, yeye ndio hutoa pesa ya campaign nini majority, eh? So watakuwa wanawapea pesa nini waende wa campaign. So na hao watu ODM nikawa wakipewa pesa, si mbona tunafanya, wanaenda huko wanaweka zingine kando, wanakula zingine, kora zao tu. Ulisikia za vile 2022 walibangol pesa za wenyewe huko. So wacha tuone itakuwaje, but mimi najua hapa mambo Wakenya washamaliza, wamejua ODM hii, hiyo ODM yenye imebaki hii ya kina Oburu hii. Hiyo ni ya maconman hiyo. So people aren't with them. 78, more than 78% iko na kina Sifuna na kina Babu Owino, kina Orengo, kina nani mwingine hapo? Hii jina huyu jamaa imenitoka. SG huo SG wa Walinda Mwananchi, jina yake imenitoka mbona. But all in all, what I'm trying to say is that Kenyans right now are woke and they won't be played with selfish politicians. Kwa sababu ukiangalia hata statement ya Oburu ilikuwa jana ama alikuwa anasema ati in the previous handshake wakiwa na ile ya Uhuru hawakuwahi pewa nini, hawakuwahi pewa CS positions. Unaona? So meaning wao wako wanaenda ati kusolve problems za Wakenya, walikuwa tu pale wanataka kupewa positions. Na this time wamepewa positions, so wanashukuru sana wamepewa positions, but wamepewa positions lakini Wakenya they're still suffering, they're still struggling. So nyinyi mmesortiwa but Wakenya hawajasortiwa. So nyinyi mmeenda hivyo, mmesahau Wakenya. Chama yenu imeenda ni shell tu. Mmesahau Wakenya wana struggle kwa mashida zao, nyinyi mmeenda hivyo. Mna enjoy kwa mafutani, mko mafutani sasa hivi mnapewa pesa, mnaenda sijui wapi, mnatoa mamilioni, vitu haziko ifanyika. But of course Kenyans are woke. Kenyans know that hiyo ndio imebaki manzee, hata hawako na hawajabaki na principle yoyote yenye ODM used to stand for when ODM was launched in 2005. ODM used to be a party of the people. Yeye inapigania mahitaji ya Wakenya, inapigania struggles za Wakenya. Lakini sasa hawa wenye wameingia kwa chama ya UDA hawa, kwanza mimi naona wanaenda watamezwa. Personally I think watamezwa because since 2005, 20 years right now, ODM haijaikosa kusimamisha president. This time hata deputy president ni kama watasimamisha because pia kina Kithure Kindiki wamekwara aje manze. So itakuwa crazy mbaya, itakuwa crazy, but we are here to see this time wanaweza pata deputy president ama hata wakose. Yani it's 50-50. And then remember, wanaenda kukosa kusimamisha president, something that has never happened in 20 years. Unaona? And for them they think it's okay, but that's how a party dies. Kwani kina Ford Kenya si walianza tu hivi? Sasa hii ilikufa iko huko, hata huko kwa kina nani, kwa kina Wetangula si ndo mkubwa wa Ford Kenya. But sasa hivi ana lose hizo elections, ana lose elections to the opposition kwa hiyo area yake, kwa hiyo area yake hata UDA iko inasimamisha ma candidates hapo, walikuwa wamemwachia hiyo area yake, but hata sasa anaanza ku lose nini the elections that are coming from his own yard. So itakuwa amazing sana kuona vile ODM na UDA watapambana na hii shughuli yao wako nayo. But all we know is that Kenyans are tired with this government. Kenyans need better. Kenyans want proper government which works for the people and treats people with dignity and honor. And then when you are voted in, you don't rule by the gun. You rule by the constitution. But Ruto was voted in, but he wants to rule with the gun. And Wakenya wamekata hiyo story. Alafu sasa hizi bana watu wamechanuka, watu wamesoma bana. Sasa hii the majority of the electorate ni watu wameenda shule, watu wamesoma. So as much as watakuwa wanakuja kwa chama, kwa hizo makelele, kwa marali zako, ama wanakuja hapo State House, wanasema presence is not submission. Presence is not submission. The fact that tumekuja kukula pesa yako haimaanishi tutakuvotia. Na Ol Kalou ilipiga example mzuri sana, but God akitaka kufunika macho, of course hautaona. Ushapigwa kiboko pale Ol Kalou by kutumia pesa, kutumia fake empowerment.
You think that that will happen by that will continue happening? You think that if you continue doing the same at State House with other Kenyans, you think that the result will be different? Kenyans are struggling economically. Ukiwaitia pesa juu tu ya kukaa kukusikiza, they will take that money. Mi hata nashangaa na advice who president. They will come wakisikia tunaenda kuenda State House, watakuja tu kwa sababu hawajaenda State House, na kuna State House si achievement kwa sababu kubadilisha maisha. Unaona? It's not like ukitoka State House maisha yako yanabadilika, tunakuwa billionaire at that presence of appearing at State House. Unabaki tu pale, ukitoka kwa nyumba mabati ukienda State House urudi, unarudi kwa nyumba mabati, zile shida zako zinakuandama tu. So watu wanajua, wanakuja pale kukula, kukunywa na kupewa pesa yao, warudi nyumbani na maisha yaendelee, wakikungoja tu, kwa sababu unajua wewe ni muongo kwanza, umeenjoy, ushapewa 4 years na bado unataka kupromise. Una promise nini na ushapewa 4 years? Meaning usha fail. Hizo vitu una promise fanya saa hizi, kwa hiyo muda imebaki. Lakini the fact that unamwambia nita nita nita, uta nini wewe? Wacha upuzi bana. Sasa fanya kazi kama uko na time ya kufanya kazi, fanya kitu unaweza fanya tuondokee. Na of course I'm so sure if there is somebody who will give power peacefully is a man like Ruto, just the way Uhuru gave power with peace and harmony. Hakutaka kukwamilia power kama hizo countries za Africa zingine, because he had tested ICC and Ruto has tested ICC. He knows the pressure and the problems that comes with ICC. So haizi taka hiyo story imwandame, because remember kitu yote kifanyika ni yeye atabeba hiyo mzigo. Yeye ndo nini? Yeye ndo atabeba hiyo mzigo ya nini, ya post election violence. So ataitwa tena huko, pressure ngori. So let me know what you think manze, and then I really appreciate. Let me know what you think hapo kwa comment section, and I really appreciate.
Kwa hivyo nikiona rais nimwambie aje?
One term.
Just in case you forgot, tunangoja elections tumtoe. Tumtoe. Tena. Tumtoe Siaka.